A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukumbuke bado tunaendelea na kipande ambacho kwamba kinasema wa astashfi, na ninaomba shufaa bika kwako wewe, ila nafsi, kwa nafsi yako ewe Mwenyezi Mungu. Sasa kuna mmoja wa wanazuoni wetu ambaye kwamba anaitwa Sayyid Kamil Al-Hasan katika kitabu chake katika ukurasa wa 131 ambaye kwamba alikuwa anaelezea masala na Dua Kumayl, anasema kwamba washafaatu, na hii shafaa kama yakulu ahlul maarifa, na hii shafaa wewe ukisema wa astashfi, na naomba shafaa, inamaanisha nini? Anasema kwamba ni nusratul qawi lidhaif, yani kumnusuru yule ambaye kwamba ana uwezo kwa yule ambaye kwamba hana uwezo. Sasa huyu ambaye kwamba ana uwezo kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba amemwezesha kufanyia wengine shafaa, kuwashufaia wengine na kuwaokoa wengine. Alafu anasema alladhi, ambaye kwamba huyu alajiz, huyu dhaif, huyu mnyonge ambaye kwamba anayefanyiwa shafaa, yantawi, ana uwezo, anajumuisha au yuko na nini, ala qadri min almaarifa, yuko na qadr, yuko na uchache wa maarifa, yuko na maarifa fulani, yuko na kiasi cha maarifa na nini. Yani almaarifa hapa ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani huyu ambaye kwamba anapatiwa shafaa. Wal iman, hana tu maarifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali pia yuko na imani na pia anatenda mema na pia yuko na tabia nzuri. Kuna wakati ambao kwamba mtu atakuwa yuko na mema amefanya, na kuna wakati mtu atakuwa yuko na al-akhlaqul hasana, yuko na tabia nzuri, na kuna wakati ambao kwamba mtu yuko na maarifa, anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa mwenye kitabu anasema lakini dhuufuhu, udhaifu wa huyu mnyonge ambaye kwamba anapatiwa shafaa siku ya Kiyama ni nini? Huwa alladhi, udhaifu wake, ile weakness yake, huwa alladhi, hiyo weakness ndiyo ambaye kwamba jaalahu, hiyo weakness yake ndiyo ambaye kwamba imemjalia yartakibu almaasiya, anafanya maasiya. Anaendelea anasema wal maasiyatu, na maasiya lam tutfi, lakini maasiya hii haijazima, haijamaliza, yani haijazima kabisa nini? Hubbahu lillah, haijazima mahaba ya huyu mtu ambaye kwamba ni mnyonge, ambaye kwamba anataka shufaa siku ya Kiyama, wal qiyam bil amali salih, haijazima kabisa kumpenda Mwenyezi Mungu, haijazima kabisa kutenda mema, bali anaweza tenda mema lakini huku anaasi. Anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini ana maasi. Bal, lakini innahu, huyu mtu mnyonge, iqtarafa, ametenda baadha dhunubi, baadhi tu ya dhambi, baadhi ya maasia, allati halat, ambaye kwamba imemzingira na imemzuia, duna usuli litakamul, ambaye kwamba imemzuia bila yeye kufika katika ukamilifu. Kwa ajili mwanadamu atakapokuwa yuko katika ardhi hii anahitajia kufika katika ukamilifu. Kila mmoja wetu anahitajia kufika katika ukamilifu. Hakuna mtu ambaye kwamba hataki kufika katika ukamilifu. Sisi tunafanya ibada ili tuwe wasafi. Sisi tunajikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili roho zetu zisafishike. Sisi tunafanya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu Subhanahu, ili tupate ile qurbul ilahi, tujikurubishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupendwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi sote wanadamu wote huwa Katika maumbile yao wanafanya kitu ili wafike katika ukamilifu. Ndo anasema kwamba bal innahu iqtarafa ba'dha dhunub, bali amefanya tu baadhi ya dhambi ambazo kwamba hizo dhambi zimezuia yeye kufika katika ukamilifu wa dukhuli janna, na hizo dhambi zimemzuia yeye kuingia peponi. Fashafaa, ndo anakuja sasa na natija, fashafaatu yauma alqiyama, shafaa hii uokozi siku ya kiyama, la tanalu alkafir walmushrik walmuanid walmunafiq, yani hao wote hawapati shafaa. Haula la iqata bainihim wa baina Allah abada. Kwa nini? Kwa ajili hawatakuwa na ilaka baina yao na Mwenyezi Mungu. Ilaka maana yake nini? Hayamaanishi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawataangalia, hawatawaangalia, na hayamaanishi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawajui, la, bali ile huruma hata kuwa nao. Kwa nini? Kwa ajili wamemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala bainahum wa baina nabii, na hawatakuwa pia na ilaka baina wao na baina mtume wao, wala bainahum wa baina uqulihim, mpaka mwisho. Kwa hivyo anataka kumaanisha kwamba shafaa hii watapatiwa wale ambao kwamba wanamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio ambaye kwamba walikuwa wanamfahamu Mwenyezi Mungu wakamkeuka Mwenyezi Mungu wakamshirikisha Mwenyezi Mungu wakawa ni wenye kupigana vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, haitakuwa hivyo. Kwa hivyo ndo akisema Imam kwamba wa astashfi bika ila nafsi, na nakuomba wewe shufaa. Hapa katika hii shufaa ndo nukta ambayo kwamba insha Allah katika siku ambazo kwamba pia zinakuja tutakuwa wenye kuangalia kidogo na kipande cha shafaa, alafu ndo tuendelee na darasa au tuendelee na vipande vingine. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.